Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Naitwa Dafroza Anthony Mbota, katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Sinde. Tumeazimisha leo miaka 40 ya Umoja wa Vijana kwa kutambua umuhimu na thamani ya wazee wetu wakongwe wa Chama cha Mapinduzi CCM. Tumewapatia sabuni ambazo zinaweza kuwasaidia kwa siku mbili tatu. Pia tumeweza kukaa nao, wao ni wazee wetu, wameweza kutupatia mambo mawili matatu ya kimaadili ili tuendelee kukua kimaadili zaidi, pia tuweze kukitumikia chama vizuri. Wameweza kutuambia wao mwanzo walikuwa vipi tangu wakiwa vijana, wakiwa chipukizi, wakiwa vijana mpaka walipofikia umri wao wa uzee. Kwa hiyo tumepata mambo mazuri sana kutoka kwa wazee wetu wapendwa, tunawapenda na tutaendelea kuwapenda. Pia katika maadhimisho hayo ya kata yetu hii ya Sinde, kuna changamoto ambazo tunazipata katika kata yetu. Kuna baadhi ya mitaro ambayo kipindi cha mvua inakatisha kabisa mawasiliano kati ya mtaa mmoja na mwingine. Kwa mfano hapa tupo katika eneo la mpaka wa Jani Bichi na Sinde A. Hapa pana mitaro ambayo madaraja huwa yanabebwa na maji yakishajaa madaraja yale yanabebwa. Kwa hiyo mawasiliano kati ya tawi lingine na lingine kunakuwa hamna kabisa. Tunaomba wadau wetu wa maendeleo, akina Mary Mwanjelwa, Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, Mheshimiwa Naibu Spika na viongozi wengine wote wakubwa, tunaomba msaada wenu katika kata yetu ya Sinde, mweze kuja kutusaidia, mtengeneze mitaro ili watu waondokane na zile shida za kupata zile shida ambazo zinajitokeza kipindi cha mvua. Na hapa tunaelekea kipindi cha mvua, italeta shida kubwa sana. Pia hapo hapo changamoto ambayo inajitokeza ni kwa wale watoto wanafunzi. Wanafunzi, hiyo mitaro ikishabomoka, hayo madaraja yakishabomoka, inakuwa changamoto wao kuvuka mifereji kwenda mashuleni. Kwa hiyo wasipovuka hiyo mifereji, na walazimu wazunguke sehemu ambayo haina hivyo mifereji ili waweze kupata njia nzuri kwenda shuleni. Inawapa changamoto wazazi, badala ya kwenda kufanya shughuli zao, wanaanza kwenda kuwavusha watoto kwenye mitaro ili kuhakikisha usalama wao waweze kufika mashuleni vizuri.
CCM oye! Vijana oye! Mimi naitwa Mausi Nsowi Mwasambili, kata ya Sinde, nilikuwa ni mwenyekiti mstaafu wa WT wanawake. Sasa ningependeza kwamba watoto wangu, wajukuu wangu, kwanza si watoto wala si wajukuu, ni wanyenya. Nashukuru kwa hilo, kwa sababu hiki kitendo mnachokiendeleza sawa sawa kwamba mnajenga nchi yetu iwe salama. Naomba sana watoto msikengeuke. Magufuli yuko pamoja nanyi, na sisi tumemsukumia hivyo kazi kusudi awasukume na nyie. Watoto msijibweteke, endeleeni na kazi yoyote ile Mungu atakayowajalia kuwapa. Msisahau kazi wala mchague kazi. Endelea na kazi yote ile. Tunaiona Sinde inaenda mbele kwa mbele. CCM oye!
Unazungumziaje sasa ujio wa pia wa sabuni bana?
Nashukuru wapendwa, watoto wangu, wajukuu wangu, mmenipa sabuni, ni zawadi moja kwa moja, wenda sitaipata tena, lakini nashukuru kwa maana mmenipa kwa leo na uendelee na kwa wengine. Asanteni sana.
CCM oye! Vijana oye! Kina mama oye! Kwa jina anaitwa Safina Jafeti, ni kijana kutoka kata ya Sinde. Mimi napenda kumshukuru moja, mkubwa wetu Magufuli, baba yetu, babu yetu, nyanya wetu, kiongozi wetu kwa juhudi anazozifanya. Moja, ametuwezesha vijana kwa mambo mbalimbali na kuhamasisha usafi. Zamani kulikuwa ni kuchafu, ila sasa hivi mifereji, uchafu wote umekwisha. Tunashukuru wakubwa Magufuli, tunamunga mkono. Tunasema asante, kwani vitu vingi sio tu usafi. Ametuwezesha vijana kwa mambo mbalimbali. Kwenye michezo tulikuwa tuna michezo vikundi, tumeendelea.
Kwenye ujasiriamali, kusema kweli sasa hivi vijana tupo moto na tunaenda moto kutokana na Baba Magufuli. Nampa pongezi na 100%. Hizo ndo shukrani zangu kwa vijana, kuwakilisha vijana. CCM oye! Kina mama oye! Vijana oye!
CCM oye! Vijana safi! Wazee! Asante sana. Kwanza nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha vijana. Kama vijana tulilalamika, tuliomba maombi mengi tuweze kuwezeshwa vijana. Sasa tunaona vijana tunapata mikopo, vijana tunasikilizwa. Tupo vijana tunaoendesha bajaji. Usumbufu saizi ule umepotea. Saizi tunaona mambo yaenda kwenye mstari. Tumeona tuazimishe hii miaka 45 ya umoja wa vijana kwa siku ya leo kwa kuwaona wazee kwa kile kidogo tulicho nacho, kwa sababu tunawakumbuka wazee na tunatumaini ya wazee ndio waliokitoa chama mbali mpaka kimefika hapa. Na sisi tumeisha kubali kwa moyo wote kama tutaipigania hii rangi hii, tutakipigania hiki chama kwa sababu tunatambua hiki chama ndiyo nchi. Tunajua hiki chama ndicho kinachofanya vijana tusonge mbele, wazee wasonge mbele, pia maendeleo yote. Tumeona kwa mfano kata jirani pale Mheshimiwa diwani anaendelea kutengeneza lami. Na sisi kwa mwamko huu tunataka maendeleo yafike huku kwetu. Kwa tunaiomba serikali kama ilivyofanya pale Manga, na sisi kwetu maendeleo tunayahitaji yaendelee kusogea kwa spidi. Na pia hizi fursa ambazo vijana zinaendelea kuwezesha, tunamuomba Mheshimiwa Rais na serikali yote yote kwa ujumla waendelee kutuangalia vijana, na sisi tunakuja, tunaamka, tunakuja kwa nguvu mpya. Nafikiri mimi ndio hayo.